Miamba ya Misri Al Ahly imekula kichapo cha bao 5-2 dhidi ya mwenyeji Mamelodi Sundowns katika dimba la Loftus Versfeld, Pretoria huko Afrika Kusini. Mamelodi Sundowns wamempiga 5 Al Ahly kwa 2, ambapo wafungaji wa mabao hayo matano ni pamoja na Arende aliyeipachikia timu yake ndani ya dakika ya 4, ambapo bao la pili limefungwa na Zwane katika dakika ya 24. Mokoena alifunga bao la tatu katika dakika ya 40, lakini Shalulile alifunga bao la 4 katika dakika ya 72, lakini pia Shalulile alifunga bao la tano katika dakika ya 88. Al Ahly walirudisha mabao yao katika dakika ya 12 ambapo Sherifu alirudisha bao la kwanza, lakini pia Tau alirudisha ndani ya dakika 61 bao la pili, ambapo Al Ahly hawakufanikiwa tena kuliona lango la Mamelodi. Al Ahly imejiwekea mazingira magumu zaidi kufuzu hatua ya robo fainali. Msimamo wa kundi B ambapo Sundowns Mamelodi kwa sasa wanaongoza wakiwa na pointi 10, lakini Al Hilal wao wakiwa na pointi 9, Al Ahly wakiwa na pointi 4, Cartoon Sport akiwa hana pointi yoyote, yani akiwa na pointi 0. Na timu zote zimebakisha mechi mbili mbili kukamilisha hatua ya makundi kwa ajili ya kuingia robo fainali. Ni nini ambacho Al Ahly wanacho kwa sasa? Ni kupoteza matumaini kabisa katika kuwania kuingia hatua ya robo fainali. Sisi ni Kanoni za Great Media. Mpaka wakati mwingine, tunachokuomba kwa sasa ni kubonyeza subscribe hapo chini, maandishi mekundu, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu.
This is Kanoni the Great Media. Keep watching. Subscribe, like and comment.